Yes, mambo vipi Mtanzania mwenzangu ambao unanitazama kupitia Gospel Vibe TV, langu jina ni Mr. Joe almaarufu kama Komando wa Yesu. Bwana, niko mtaani kwako siku ya leo kuweza kuzungumza na wewe, na hii ni Shabiki Kitaa kutoka mitaa ya Salasala. Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe kuhusiana na swala moja tu ambalo ni zito kuliko masuala mengine yote. Hivi ni kweli kwamba Mkristo aliyeokoka kwenda na fashion kimavazi ni dhambi au si dhambi?
Kila siku asubuhi, mchana na jioni, natazama Gospel Vibe, vipindi bora vya gospel vipo hapa kwa watoto Gospel Kids Jumapili, tunakuwa kiroho na kimwili kwa neno la
Brother, vipi?
Fresh na safi.
Kama kama. Kwa upande wako wewe, mtu aloshika dini kindakindaki, hivi kuvaa mavazi au kwenda sawa na fashion ya kimavazi sasa hivi ni dhambi au si dhambi?
Ni dhambi kwa sababu mtumishi kama mtumishi anatakiwa uvae mavazi ambaye yapo vizuri, ambaye hata mtu akikuona ajue kwamba wewe ni mtumishi. Yaani wewe uwe kama kioo cha kuangaliwa na watu wengine ambao wamekuzunguka wewe mwenyewe.
Sio dhambi kwa sababu akisema mtu ameokoka, anaokoka kwenye moyo wake. Sio lazima kila mmoja akujue umeokoka, kwa sababu kila mmoja atakuja na majaribu yake ili akupime imani, umeokoka au hujaokoka. Kwa mimi kwangu naona kama sio dhambi.
Kwa sababu nasema ni dhambi, kwa sababu ukiangalia mavazi ya sasa hivi yanayokuja sasa hivi kwa kipindi hichi, mavazi yanayokuja sasa hivi sio ya heshima. Unaona? Unakuta rais labda ni mwanamke anavaa vinguo vifupi, afu anaenda navyo kanisani, anavaa labda ile sasa hivi modo au suruali anaenda navyo kanisani. Kusema kweli, kwa mimi upande wangu naweza nikasema ni dhambi, kwa sababu yani nakuta kama vile sio maadili mazuri na mtu mwenye na matendo ulionayo, labda wewe ni mtumishi kweli wa Mungu, umeamua kweli kumtumikia Mungu.
Fashion inategemeana. Kuna mwingine fashion anapenda kuvaa nguo ndefu, napo ni fashion ya mtu. Mwingine anapenda kuvaa nguo fupi, napo ni fashion ya mtu yeye mwenyewe binafsi anapendelea vazi gani. Ila nguo fupi kwenda nayo kanisani ama kwenye sherehe si ya watu ambao wale niseme watu muhimu ambao unawaheshimu sana, sio vizuri.
Atategemea kama anavunja maadili au sio maadili. Maana kuna mavazi mengine unakuta bado anavunja maadili. Ushanisoma. Sasa itategemea hapo na fashion ya aina gani labda.
Sio dhambi.
Kwa nini sio dhambi?
Kwa sababu sasa hivi kila kitu tunaenda na utandawazi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye anapokuwa anaenda vile, anaona amependeza. Sawa, anaenda kumwabudu Mungu.
Kwenda na fashion kama kimavazi sio dhambi.
Sio dhambi. Hem, tupe sababu sasa.
Kama yani kwenda kanisani na mavazi ambayo kama fashion sio dhambi, ila dhambi ni kwamba pale atakapoacha maungo yake wazi labda ndio inaweza ikawa dhambi. Na kama fashion nguo imekaa sawa mwilini sio dhambi.
Kwa upande wangu mimi naona ni dhambi. Kwa sababu kwa mfano hawa watoto wetu wa kike hawa wanapokwenda labda kanisani na vimini vya kufika huku, hawa si matamanio tena makubwa sana ambayo inawapa watu vishawishi kuingia tamaa.
Kwa mtumishi wa Mungu kwenda na fashion kimavazi naweza nikasema ni dhambi, kwa sababu mavazi kama mavazi kwanza ni utambulisho. Kama ni utambulisho, inaweza yani mavazi kiuhalisia tunaweza tukaona kwamba wakati Adamu alipotenda dhambi pale kwenye bustani ya Edeni alikuwa havai mavazi, lakini baada ya kutenda dhambi ndipo Mungu akatengeneza mazingira ya yeye kupata mavazi na kuanza kuvaa mavazi. Aliua mnyama akachukua ngozi akamvalisha Adamu, na kabla ya kumvalisha ngozi Adamu alitengeneza majani akaficha ile dhambi, ule utupu wake. Sasa baada ya kuuficha, na maana mavazi yana maana mbili, kwanza kujistiri, pili ni utambulisho. Kama ni utambulisho, ukijaribu kuangalia kahaba akivaa mavazi unajua kabisa kwamba yule ni kahaba, lakini askari akivaa mavazi unajua yule ni askari. Kwa mtu aliyeokoka anapovaa mavazi ambayo sio rafiki, moja kwa moja tunajua kabisa kwamba kuna upotofu, na mavazi yanaweza yakapelekea mtu kumshawishi na kutenda dhambi. Endapo tunapokuwa tunaangalia labda dada amevaa nguo fupi, lazima tutapata matamanio, na tukipata matamanio yanatupelekea kutenda dhambi.
Hivi ushawahi kusikia neno maana mfia dini?
Hapana.
Je, kusikia?
Hapana, sijawahi kusikia hii.
Yaani kwa mimi ninapofikisha mfia dini ni yule mtu yupo tayari kufanya chochote kwa ajili ya kuisogeza dini mbele au kuitangaza dini.
Nimeshawahi kulisikia mfia dini tunaweza tukaliweka katika makundi mawili. Kuna mfia dini anaweza kafia dini kimwili, yani anafia dini kama vile Wayahudi walivyokuwa Walikuwa ni wafia dini, lakini ndani hawana Kristo ndani yao. Yaani dhambi wanaweza kutenda, yani wanasimamia, yani sheria ni nyingi kuliko neema. Sasa hivi tuna kipindi cha neema. Tunaposema mfia dini kwa kipindi tulicho nacho ni mtu ambaye ameamua kujikana na kuachana na ulimwengu. Yaani anaona dhambi wadada wanapita, yeye anasema basi mimi nimeamua kumfuata Yesu. Huyo ndio tunaweza tukasema mfia dini kwa kipindi cha sasa.
Hapo imeenda sana. Asante sana. Tulikuwa mtaani kwako na mtaa ambao tulikuwa ni wa Salasala Magengeni siku ya leo. Tulikuwa tunazungumza na Watanzania. Umewasikia maoni yao mengi sana, lakini pia asante sana kwa kuendelea kusubscribe, kufuatilia channel yetu pendwa kabisa ya Gospel Vibe TV. Tuko mtaani kwa Shabiki Kitaa. Shabiki Kitaa ndo habari ya town.
Kila siku asubuhi, mchana na jioni, unatazama Gospel Vibe, vipindi bora vya gospel vipo hapa kwa watoto Gospel Kids Jumapili, tunakuwa kiroho na kimwili kwa